E bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa J&R Mtita TV, na kikubwa tunaenda kuzungumzia mchezo ambao umetamatika hivi punde, Young Africans akimkaribisha FAR Rabat kwenye uwanja wa nyumbani pale Benjamin, pale katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na tukishuhudia Young Africans akipata ushindi wa goli 1-0, goli la Prince Mpumelelo Dube pale visiwani Zanzibar, akipata alama tatu muhimu kwenye kundi lake. Hapa niko na MTILASON, tunaenda kuzungumza hilo na vile ambavyo yeye ameziona dakika 90 za mchezo wa leo pale New Amaan Complex. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye unaweza kuachia komenti yako ikaa vizuri kabisa. Lakini udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanatufanikisha sisi tunakuja mbele yako na kukuletea madini kama haya. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Muda mrefu sana sijapiga story na MTILASON. Leo tumerudi kwenye mchezo wa kwanza, mchezo tunasema wa kihistoria, hatua ya makundi ligi ya mabingwa kwa upande wa Young Africans. MTILASON, tunaweza kuzungumza baada ya makundi kupangwa. Kundi lilipangwa, watu wakazungumza mengi sana, kumuona mpinzani kama Ahli, kumuona mpinzani kama FAR Rabat, mpinzani kama JS Kabylie, wote kutoka ukanda wa UNAF kule. Lakini leo tunaona kuna maandiko yanasema kwamba Yanga amemfunga mpinzani mgumu kwenye kundi kuliko yoyote. Unakiri kwenye hilo kwenye mechi ya leo?
Mimi nakili kwa sababu kama tulivyosema hii timu hata ukiangalia rekodi zake kwenye ligi karuhusu goli moja. Sawa? Katika mechi zote alizocheza kwenye ligi yao kule karuhusu goli moja. Goli la pili kuruhusu ndo leo na Yanga. Kwa hiyo lazima uone, wewe unajua ligi ya kwao ilivyokuwa ngumu, alafu amecheza mechi nyingi lakini karuhusu goli moja. Ni wazi unaona kabisa huyu mpinzani ni mgumu hata kwenye ligi yao, si ndio hivyo? Kwa hiyo kitendo cha Yanga kuja kumfunga na kuutawala mchezo kimedhihirisha wazi kwamba timu sio, hatuwezi kuidharau, wewe mwenyewe umeona, kwa sababu kama beki zao ndio hizo nazokuambia zina uwezo wa kuzuia kwenye ligi yao, lakini golikipa wao, kwa mfano leo Yanga angefungwa, si ndio? Yanga angefungwa au angedraw, bado golikipa alikuwa anaonekana man of the match wao kwa waokoa.
Ingekuwa na golikipa mchekea leo pale, goli zilikuwa nyingi sana.
Na hata wanaosema hivyo kwa sababu wanajua, tumeona mechi kadhaa Yanga mwenyewe akikutana na Al Ahly, wengi tumeona kuna muda wanagawana michezo, kuna muda wana draw. Kwa hiyo ni sahihi, mimi mtu akiniambia amecheza na mpinzani mgumu nasema pia ni sahihi kwa rekodi za mpinzani huyu katika michuano hii, ukizichukua ukiziweka mezani ni sahihi. Alafu mbaya zaidi katika mchezo wa kwanza unaanza naye. Mimi nakiri hilo, ukiniambia ni kweli nakiri amekutana na mpinzani mgumu kwenye kundi, kwa sababu ukiwazungumzia kwa mfano huyo Al Ahly, sitaki kumweka sana, yeye naye ni tishio, lakini kwa sababu Yanga tayari ana michezo naye mingi ambao unaona kabisa wakifungana wanasumbuana moja bila wanapata draw kwa hichi kipindi cha karibuni. Kwa hiyo ni sahihi, upo sahihi, na kulingana na ligi ambayo wanatoka ni sahihi kabisa.
Bwana, wakati soka linaendelea nikaona naona Kanji kule anapunguza odds zake, maana Yanga alipewa nyingi, alikuwa na advantage ya kufungwa kabisa katika soka. Ndio maana tunasema soka ni mchezo wa maajabu sana. MTILASON, kingine ambacho tungependa tukizungumzie kuhusu historia ya kushinda mchezo wa kwanza kwenye makundi. Kwa mara ya mwisho, kama unakumbuka, miaka hivi karibuni Yanga ishawahi kushinda kwenye mchezo wa kwanza.
Hapana, nakiri hapana, huwa anaanza vibaya sana mara nyingi. Kwa hiyo ni muda mrefu umepita. Nikiri hilo. Yanga anaga rekodi ya kushinda tena nyumbani, tena katika mchezo wa kwanza, tena na timu ngumu kama hivi leo alivyoanza na Waarabu. Hii ni historia pia.
Nakumbuka tu msimu uliopita alicheza na Al Hilal.
Ni sahihi, ni sahihi. Lakini bado still bado akachezea chuma, ni sahihi. Kwa hiyo hii ni rekodi naweza nikasema, na ni historia ambayo inawapa nguvu kushinda nyumbani, sawa, alafu mchezo wa kwanza, alafu dhidi ya mpinzani ambaye unamuona ni mgumu kwenye kundi.
Hivi Al Hilal Yanga ilifungwa goli ngapi kipindi kile? Ilikuwa goli 2.
Hiyo sikumbuki vizuri.
Yes. Na kuna mechi ya ligi ya mabingwa nyuma kabisa wacheza na Belouizdad tukachezea chuma 3.
Nakumbuka ambayo baadaye walirudiana, si ndio? Yanga kashinda goli 4. Ni sahihi, ni sahihi. Sio mizuri, sio mizuri. Mara nyingi waga unakuta ana draw au anapoteza. Lakini leo ameanza kwa ushindi, na ni taarifa kwa wapinzani wa kwenye kundi lake. Tayari nadhani na wao wanaanza kumtilia ile umakini.
Za Yanga kibonde bwana.
Kwa sio watu, hata sisi hapa Tanzania wapinzani wa Yanga nimesikia hizo kauli, walikuwa wanaona kabisa kwa wapinzani hao, kwa sababu tuongee ule ukweli. Yaani ujasiri wa kuwatawala Waarabu sisi Ni hivi karibuni. Yaani ndio angalau tunasumbuana nao hivi, tunawafunga nini. Historically ukirudi nyuma Waarabu wametusumbua sana. Yaani ilikuwa ilifika hatua ukiona tu umepangwa na Waarabu unajua kabisa hapa mimi bye bye. Lakini leo hii Mwarabu anakuja hapa anafungwa, umeona? Japo kama ulivyosema kwa Yanga naona anasumbuana nao, Waarabu wanasumbuana nao, wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Kwa hiyo na leo ikathibitisha kabisa kwamba mimi sio underdog kama ambavyo watu walikuwa wanaona. Na kuthibitisha hilo naanzia hapa hapa mechi ya kwanza hapa hapa. Na ni kitu ambacho nikukumbushe, timu zetu zinatakiwa, Simba anacheza kesho. Zinatakiwa timu zetu kuanzia hizi za vilabu na za taifa ziwe na hiyo discipline. Tusiwe wale watu wa kusubiri mechi za mwisho, fulani akipoteza na fulani,
Kalkuleta kutumia
kitu kibaya sana. Yanga katuma message kwamba tushinde mechi zetu hizi za awali, na Simba naye anatakiwa afanye hivyo kesho. Yaani wewe ujihakikishie hizi pointi zako umeziokota mapema, kupunguza tension za kule, kupunguza hayo mahesabu ya calculation, kusema hadi umeombea adui ya kifu, wewe shinda mechi zako mapema, inakuweka position nzuri kidogo. Kwa kikubwa sasa wanatakiwa wamsome mpinzani wao kwenye marudiano, kama wanavyojua wanaenda ugenini lazima wawe na approach tofauti. Wacheze kwa discipline ya ugenini. Hawa watu nao wakiwaga kwao kuna namna wanabadilika. Kuna namna wana madhira, kuna namna wana mauzi ya nje na ndani ya uwanja. Psychologically lazima ili wajiandae.
kitu kipi ambacho labda FAR Rabat wameweza kukisoma kwa Yanga?
Kwanza ni kuwaheshimu. Leo inaonekana kabisa walikuwa kama wamekuja kwa kuwadharau. Yani wamekuja kwa kuwadharau yani. Yani sio vile wewe mwenyewe shahidi. Yani walikuwa washajihakikishia sisi hapa ni kufunga au draw. Yaani ukimwona mtu anakaa nyuma muda wote, alafu wenyewe mnakuja mnashambulia, mnaondoka mpati goli dakika 45, ni wazi walikuwa wameshasema hawa sisi tunawamudu. Tunaweza tukacheza dakika 90 wasipate goli. Hiyo walikuwa nayo. Lakini sasa hivi wameondoka na notion kwamba watakaporudiana nao watajua kabisa hawa wamekuja kwetu. Sasa ni Yanga ndo ambaye draw itamsaidia, sio sisi. Kwa hiyo Yanga pia ategemee hilo kwamba wale kule 90% wanaenda kufunguka. Ehe. Kwa sasa Yanga lazima anaye afikiria anaenda kule na approach gani, lakini mpango upi? Hawawezi kukaa nyuma tena wakiwa nyumbani kwao waliokuwa washapoteza mchezo wa kwanza. Kwa hiyo hili nalo lazima timu ya Yanga, mwalimu na wachezaji waiweke kwenye akili yao kwamba walichokiona leo hichi sicho ambacho wataenda kukiona kule, iwe ndani ya uwanja iwe nje ya uwanja. Lakini kingine kama funzo kwa timu zingine zinazoendelea kucheza na hawa watu, namna ya kucheza na Mwarabu ndio iko hivi: mfunge mapema. Hatujaona kelele za kulalalala chini zile. Ukiruhusu Mwarabu akutangulie kwenye kukufunga, basi mechi imeisha. Madhira yanaanza, mauzi, kupoteza muda na vitu kama
Hata leo kabla ya magoli uliona.
kabla magoli vile alikuwa kipa mara analala, majeruhi ya uongo uongo. Hasa ili goli lingekuwa ndo limetangulia kwa FAR Rabat, mechi ilikuwa imeisha. Na mechi nyingi unaangalia hata ile mechi ya MSR ndio zinaishaga hivi mechi zao. Wakija kwetu ukiruhusu kutangulia kwenye goli, huo mchezo ndo umefanyaje? Ndo umeisha. Kwa hiyo hili nalo walibebe wanapokwenda kule. Ikiwezekana wapate wao goli la mapema ili kuwafanya wale Waarabu waaso dakika zote. Lakini kama watapata goli Waarabu, mchezo unakuwa umeisha. Ndio discipline yao, mchezo unakuwa umeisha. Iko
Kila sana tumalizie kwenye hili. Maoni mengi sasa hivi bwana, mengine ukiacha furaha ya wanayanga, kuna watu wanaandika kwamba Waarabu bwana wamedhulumiwa goli. Huko mbeleni huko akitokea kama ya Mamelodi Yanga wasilalamike.
ni sahihi, lakini bado narudi pale pale kwenye maneno ya ushabiki. Shida yetu sisi wa Tanzania ni moja na haitaondoka haraka. Yaani ili goli ambalo linasemwa Mwarabu kazulumiwa, angezulumiwa Yanga bado usingesikia hizo kelele, maana bado tuna ule ule Simba na Yanga. Kwa hiyo likikataliwa la kwako wanasema lile goli ni sahihi kukataliwa, si umeelewa? Likikataliwa la mpinzani wanasema ili la mpinzani ni lenyewe. Kwa hiyo ni ushabiki, mimi nazungumzia kama ni ushabiki, ila nao natoa sifa kwa sababu ndo wanachangamsha mpira, kwa sababu kama unalilia goli la mpinzani badala ya tulitegemea saizi kwa mpira wetu, tulitegemea saizi tayari Yanga kashakufa, mitandaoni watu wanafurahi.
Wachambuzi washaandika vitu vingi.
Ndo la kama ulivyoona wewe mwenye shahidi, simuona hapa wiki nzima tunajadili logo ndo ladha ya mpira wetu.
Jezi, logo.
Jezi jezi tunajadili logo mara ndo ladha. Na wewe mwenye shahidi hapa kati hivi vitu tulivimisi, si ndio?
Tulikuwa kimya kidogo. Kwa hiyo ni namna ya kuchangamsha tu. Namna ya kuchangamsha. Nadhani hao ni watani wao ambao wanalilia sana goli la Mwarabu, lakini hata Mwarabu haya ikiwa bado sili 1-1 Yanga hajafungwa, kwa Yanga ni faida. Hizi kelele pia zinamfanya ajue kumbe unapokuwa umeshinda na mpinzani wako anaipokea hivi, na ukiwa umefungwa inakuwa hivi. Kwa hiyo ni sahihi, ni kitu kizuri kinachangamsha.
Mimi hata ningekuwa pia upande labda nipo kwa watani bado ningeongea, kwa sababu hamwezi mkatuonyesha zile dharau kusema kwamba tunaenda kuonyesha eti jinsi ya kutumia uwanja wa New Amaan Complex. Tumalizie MTILASON kwenye hili bwana. Leo kuna mchezo mwingine, mchezo Singida Black Stars dhidi ya Belouizdad, walau kwa uchache kwenye hilo kwa sababu haikuwa ndani ya topic yetu.
Ni sahihi. Kwenye hilo mimi ninachokisema, nianze nyuma kidogo. We mwenyewe nahisi kuna kitu umeanza kukiona. Iko hivi. Si unaona huko nyuma wakati tunaanza kucheza michuano, yani wakati ndo tunakuwa tuseme, ilikuwa haya kutoa goli bora hatutoi, si ndio? Mpaka ukaona shirikisho mara Pape Ousmane Sakho, sasa hivi umeona Mzize, si ndio? Ulikuwa unaona Yanga hata makundi yaendi, sasa hivi anaanza kuwa makundi. Umeona Simba kwa mfano amesha maintain makundi, anaenda robo. Yaani hapa najaribu kuongea kitu hicho kimoja tu, experience. Yaani michuano unakuwa day to day. Sawa? Kwa hiyo kwa swali ulioniuliza, Singida na Belouizdad, unaweza ukaona ukiangalia kimizani lolote linaweza likatokea kwenye mchezo, lakini ukiangalia kimizani huku Belouizdad ana experience kubwa kidogo kumzidi Singida kwa miaka na uzoefu alivyoshiriki. Yani hii michuano una gain, unakuwa day to day, si ndio? Kitu ambacho Singida hana. Ana timu nzuri, lakini huku experience ndo hana, na michuano hii ilivyo experience inakuua. Yaani unaweza kuwa na timu nzuri, una kila kitu, lakini experience ikafanyaje? Ikakuua. Kwa hiyo mimi Singida nawapa nafasi, na kwa sababu ana timu nzuri, siwezi kusema timu mbaya. Ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu wana timu nzuri, lakini wawe makini, wanacheza na hawa Waarabu. Si umeona Simba na Yanga, hata hizi hila za nje na ndani ya uwanja za Waarabu tayari wanafanyaje? Wanazijua. Japo cha kutumaini tu ni kwamba ye Singida inaweza ikawa timu haina experience, lakini wachezaji wake, si ndio, wanayo experience na kocha pia, hiyo inaweza ikawa ni faida. Sawa? Yaani wana wachezaji wazuri ambao nao wanajua hii michuano, halafu wametokea timu kubwa. Kwa hiyo ni moja ya advantage ambayo Singida anayo. Japo kwangu mimi mchezo utakuwa mgumu sana. Mchezo utakuwa mgumu sana. Kikubwa wawe na confidence, waamini kama wamefika huko wao ni wakubwa. Na ndo nafasi yao ya kuishangaza. Alafu kama ulivyoona, nakumbuka wakati wanafuzu, nakumbuka walifuzu wote watatu, si ndio? Kwa hiyo na kaka zao, kitendo cha kushinda kinawapa nguvu wao moja kwa moja. Kuamini lolote linafanyaje, linaweza likatokea. Kwa hiyo tayari nao wanajiona sisi timu zote ambazo zijacheza, hata Simba hata Singida, nao wanajiona kabisa sisi hapa tunafanyaje, tuna deni. Kama tumefuzu watatu, alafu wale tutangulia kashinda.
Hata kesho Simba kwenda kumbamiza mtu pale kwa Mkapa tena kwa goli nyingi.
Ehe, ni sahihi kwa sababu tayari nao wanaanza kuzisi kelele za mtani kwamba
Sisi tunaenda kumbamiza kwa goli nyingi tubishane vizuri.
ili tuongee zaidi, tuonyeshe kwamba sisi huku ndo wakali wa hizi kazi. Yaani hilo ndo itakuwa mindset ya Simba kwamba kuona na yeye anatoa jibu la kushinda, lakini pia anaonyesha yeye ni mzoefu ashinde goli nyingi. Kwa hiyo Singida nao wanatakiwa wajifunze, na wampata bahati hawajawa mchezo wa kwanza. Naamini waliuangalia mchezo wa leo, wameuona vizuri, wamejifunza kitu kipya namna gani cha kucheza na Waarabu na kuwafunga. Wewe mwenyewe unajua Belouizdad ni Msumali. Msumali mgumu sana. Na Ramovic mwenyewe anajua mpira wa huko. Kwa hiyo maana yake tayari wanabidi wakafanya homework yao, warudi. Utakuwa mchezo mzuri, lakini utakuwa mchezo mgumu kwangu mimi lakini. Yeah.
Mimi nikushukuru sana bwana MTILASON.
Asante, tuko pamoja.
Yes, huyo ni MTILASON bwana. Nimepiga naye story leo mwanangu baada ya muda mrefu sana kutozungumza. Tumeongea vitu vingi hapo upande wa Young Africans na mechi ya marudiano, nini ambacho atakuwa wakifanye. Tunazungumzia japo kuwa hapa kati na michezo mingine, lakini watarudiana tena dhidi ya AS FAR Rabat. Lakini pia tumezungumzia Singida vile ambavyo anaenda kukutana leo na Belouizdad kule ugenini. Sasa kocha Sead Ramovic, tunakumbuka wakati yuko Young Africans alisema ligi ya Tanzania haina intensity. Leo atatuonyesha kama intensity ipo au haipo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tunategemea kukiona leo majira ya saa 4 kamili za usiku. Sisi tukiwa wawili hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kutuachia komenti yako ikawa ni vizuri kabisa. Mimi naitwa Babu Ali, nilikuwa na mwenzangu hapa MTILASON, nyuma ya kamera hapo yuko AP Classic ambaye anahakikisha picha ilikuwa vizuri kabisa, na udhamini mkubwa sana hapa tulikuwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana. Weekend ndio hii hapa. Kama weekend ndio hii basi tuna huduma bora kwa ajili ya staili yako mpya ya nywele. Tunasema staili yako mpya inaanzia kwetu, kimaanisha staili yako mpya, muonekano wako mpya, mtindo wa nywele. Na tunapatikana maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, lakini pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini pia tunapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa hivyo kwa wale wakazi wa Mbagala, Temeke, wakazi wa Magomeni, Tabata, unaweza kufika katika saluni hizo. Sisi wenyewe tunaita saluni za kanda ya mjini. Lakini ukija Kigamboni tunapatikana Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tunapatikana Mikwambe Mali Asili. Hapa Mikwambe Mali Asili kuna huduma nyingi ambazo zinapatikana. Pia pana saluni ya kike ambapo kuna huduma nyingi sana ambazo zimeongezwa na nyingine zimeboreshwa kwa wadada. Lakini pia tunapatikana Tuangoma kwa Sako pale. Kuna tawi letu jipya kabisa, utaweza kupata huduma bora kabisa. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, tunanyoa mitindo ya nywele kwa bei nafuu kabisa, shilingi 2000 za Kitanzania, alafu kuosha ni bure kabisa. Lakini pia tuna huduma nyingine kama kupaka black, wanapaka wave, wanafanya scrub, wanafanya pedicure, manicure, wanafanya steamer, wanasuka mitindo yote ya nywele kwa akina mama, akina dada. Pia wanatengeneza kucha, wanabandika kope, wanashonea weaving, wanafanya bonding, na unaweza kutembelea akaunti yao ya Instagram kwa ajili ya kuweza kujionea vitu vyote hivyo ambavyo nakwambia hivi sasa kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Lakini nisisahau kuambia kwamba leo ni weekend, leo ni siku ya Jumamosi, na kama Jumamosi basi kama uko Dodoma unaweza kuenjoy, kufurahia. Kuna kitu kinaitwa pool party pale Brand Hotel. Unaweza kwenda kuenjoy na ndugu, jamaa, marafiki, familia yako, watoto pale, na ikawa vizuri kabisa. Pia wana vyakula vizuri kama African food, international food, nikimaanisha vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Kwa wale ambao wanahitaji huduma ya malazi, wana vyumba bei tofauti tofauti, affordable kwa ajili yako, kwa vile ambavyo kiwango chako wewe unavyotaka. Lakini Brand Hotel pia wana kumbi kwa ajili ya mikutano. Wale ambao wanahitaji vikao, press conference, basi kumbi ziko pale. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel ujionee location ilipo na mandhari nzuri. Dodoma pale Kisasa, mtaa nyumba 300 ndipo ambapo wanapopatikana. Uwe na siku njema.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.